Sasa kuna saa nyingine huwa mtu hamkuandikiana, ni mtu mwaminiana tu hivi hivi, mtu amekwenda ametukua dhima, ametukua deni. Sasa yule mtu ameshafariki, yule bwana akaenda akisema mimi namdai, watu kwambia toa ushuhuda, huna ushuhuda, deni lile huwa mvipi? Maswali kama hayo, na kila mmoja aliona swali kama hilo ataweza kuchangia ama kuuliza. Kwa hivyo mada ni hiyo ya dhima. Tayari ustadhi?
Bismillah.
Naweza kusema kwanza asalamu alaykum ama Ustadhi, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina swali ambalo kidogo laniletea mushkil la dhima. Wakati pale twenda kuzika maiti yetu kabla hajaswaliwa, baada ya maudhui usimama mtu akasema anayemdai marehemu ama anayedaiwa na marehemu atamlipa huyu mwanaye ama nduguye ama mjombake. Kuna dhima nyingine, kuna madeni mengine watu hawakuandikiana, ni watu tu vile wajuana kwa hisani. Mtu amekwenda amemwambia mwenzake mimi nina shida 10,000, mtu ametukua pale pale amempa, hazina ushahidi, hazina maandishi. Deni kama lile huwa namna gani ustadhi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi hili ni suala zuri na nimefurahi kuwa marafiki zangu wamelifikiria sana suala kama hili na wakaonelea waniulize na wakapendelea liwe recorded kwa ajili kama hifadhi na kama kuweza kutanabahishana na kwamba hii hali ni watu wengi tuko katika mpangilio namna hunu. Deni si kitu kizuri, deni si kitu kizuri, na ilikuwa hakuna tukuwa deni ila kwa kukosea budi, ingawa yeo watu wamekuwa yambo toto, yambo ambalo si la muhimu, utamsikia mtu nikopeshe nikopeshe, lakini zamani watu walikuwa hawakopi, hawakopeshi ila ghasban anhum, yani kwa kuonea haya. Manake mtu kwenda kuuza mai ya uso mbele ya mtu kumwambia nikopesha na mimi, na ndio kaona sadaka thawabu zake ni 1 kwa 10, lakini deni thawabu zake ni 1 kwa 18. Mnapomkopesha mtu thawabu zake zaidi ya sadaka, yani ule atoa sadaka na anayekopesha upata thawabu zaidi kuliko anayetoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu sadaka waweza kumpa mtu akaipokea naye hana shida nayo, lakini deni kukopa hakuna akopae ila ni kwamba amesongeka, amekuwa na shida, amekuwa na tabu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea kwamba wenye kukopa wako aina mbili. Kuna mtu hukopa na kawa nia yake ni kulipa. Kuna mtu hukopa hupenda kukopa na takopa kwa huyu asimlipe, kisha ende kwa mwingine akope asimlipe, manake ashayua kwamba huyu hatonikopa tena kwa sababu ayua mimi ninao uwezo wa kulipa lakini siyamlipa. Mtume swalla sallam akanena, yoyote atakaye kukopa na nia yake si kulipa, basi lile deni litabaki kwenye shingo yake. Na yoyote atakaye kukopa nia yake ni kweli ataka kulipa. Wajua si masala nia kwa wakati unaenda kukopa nene inshallah nikipata nia yangu nimlipe. Itategemea vile wendavo. Walipata ukateza harusi, walipata ukanunua simu mpya, walipata ukanunua kiatu kipya, badala ulipe wenda kununua kitu ambacho si cha dharura. Hasa hata ukawaona nia mia, ile nia na matendo endavo ni urongo. Na kwa nini Mtume swalla sallam akanena nia yake kwamba nia ayuao nani? Ni Mungu. Wewe utatoa daasisi, wallahi ni mambo hayatengekewa, lakini Mungu ayua kweli yametengekewa au hayatengekewa, umefaulu au huyafaulu. Kwa hiyo ni hatari, usidhanie kuwa wewe umekopa na wewe ulikuwa una uwezo wa kulipa ukawa hukulipa, utabaki kunena tu mimi nia yangu inshallah nikifanikiwa talipa, ikawa ile inshallah yako ukaona ni ya kweli, Mwenyezi Mungu ayua nia yako. Kwa nini ikawa kukopa kuna thawabu nyingi? Kwa sababu hatari ya kutolipa ni mbaya sana. Hatari ya kutolipa ni mbaya sana. Kitu chochote kikiwa kina thawabu nyingi na kutokifanya kina madhambi mengi. Itoshe kuwa hatari ya kutolipa deni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana hadithi mbili muhimu sana ambazo kwamba tuzielewe. Hadithi ya kwanza ni kuwa yeye alikufa mtu alipokuya msikitini, kama kawaida watu walikipenda, kama yeo watu wapenda mtu wao, utasikia huyu takaswaliwe na shekhe langu au mwalimu wangu au. Fikiria hapo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja atapenda maiti yake aswaliwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na tabia haswalii kwamba maiti ameshaitwa, haya tumswalie. Jamanini, huyu adaiwa. Akiambiwa adaiwa, tena aliambiwa adaiwa dinari 2, akanena mswalieni mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu swala yangu haitomnufaisha maadamu ana deni. Ikiwa swala ya Mtume haitomnufaisha maadamu ana deni, haya swala zetu. Sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, nimetukua mimi dhima hizo dinari 2, mimi ndo nimezitukua dhima, tazilipa, tamlipia. Na si jamaa yake ule. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu atakudhaminia mambo yako kama ulivyomdhaminia mwendani wako mambo yake. Hapa twapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamisha kwamba tahadharini, kuwani na tahadhari sana, musie mukafa nanyi muna deni, muyue hata mkapekwa kuswaliwa. Ikiwa mimi ambao swala yangu hakuna mwenye mushkili nayo haikuweza kumnufaisha huyu mwenye deni, je, nyinyi mtaswaliwa na kina nani? Hawa waliopata kuswaliwa na mimi pia mmeona ni kazi ya bure nimswalie mtu na bado ana deni, kwamba haitomnufaisha ile swala yangu. Je, nyinyi wengine ambao mtaswaliwa hamuyui mtaswaliwa na nani? Pengine hamuyui mtaswaliwa msiswaliwe, kama wendani wetu walokufa yuzi siku za makorona hatuisi. Manake kule kuswaliwa mtu kuna masharuti, mpaka madamu aweza kuoshwa aoshwe, wengine hawakuoshwa, walitiwa kwenye maplastiki bagi hayo kama samaki wa kusafirishwa. Alhasili hapa ni kutuonesha ni hatari mtu kudharau kufa na deni, asipange kuilipa ile deni kama ile. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hadithi ya kutwambia kwamba mtu yoyote atakayekufa na deni basi ayue kwamba yeye ni muallaq, yani hawezi, kama ana mazuri aliyoyafanya yoyote, hawezi kupata mazuri kama yale mpaka alipiwe deni, manake yuko pending. Wewe umeahidiwa kwamba ukifa utapata mazuri, lakini lile deni hukuzuilia yale mazuri yasikufikie. Yale mazuri yote yaliyoahidiwa, lile deni tu hukuzuilia, ukawa wewe huko kwenye mazuri. Kinyume, kama ulikuwa na maovu, si kwa lile deni litazuilia zile adhabu zisikufikie. Adhabu zitakufikia vile vile, lakini yale kwamba wewe ati kaburi lako litakuwa raudhu min riyadhil janna, hakuna hilo. Utapata kuona mambo mazuri yako ya peponi, kuona mabustani na zile neema na starehe za kaburini zote za wapending, wewe hupati chochote. Zote zimefungiwa kwa ajili gani? Kwa lile deni. Na ni wengi hivi sasa wamekufa wana madeni, ima sababu mbili: ima hawakuelezea kwamba mimi nina deni, au walidharau kuona kwamba nawe kitu gani hichi. Huyu ni dinari 2 jamanini, dinari 2 kwa sasa nkunena kama mtu adaiwa shilingi 200. Yo kuna watu wadaiwa ardhi, yo kuna watu wadaiwa mashamba, yo kuna watu wadaiwa mamilioni ya senti. Hafikiria hawa watakuwa hali ikiwa mtu dinari 2 Mtume alikataa kumswalia. Na nipende hapa nitanabahishe nukta muhimu sana ya kuwa wakati mimi kama mimi Izudini nimekufa, huwa kuna hali mbili mara nyingi, ima huwa mimi nadaiwa na watu au mimi nawadai watu. Ikiwa mimi nawadai watu, wale wanangu wana khiari ya kwenda kuitaka ile ni mirathi yao. Sasa nimewatia wao mirathi yao.
Wakiwa wale wana mwema watatukua zile wafanyie mema, ikiwa wale wana si wema, na sallallahu salama wal afia, watazilia magoma. Sasa paovu ni kuwa mimi nimekufa na nadaiwa. Je, wale wanangu wastahiki ni lazima yawapasa kwenda kunilipia? La, si lazima. Deni si nilotukua mimi, hata kama nilitukua kwa kuwasomesha wao, hata kama nilitukua kwa kuwajengea wao nyumba, hata kama nilitukua kwa kuwatengezea mustakabali wao, si lazima wao wailipe. Ni hisani, ni ule kutenda wema kwa wazazi wao, lakini haiwalazimu wala hawatuambiwa nyinyi mna madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, mmemwata babenu, mmekufa na deni. Deni lile alitukua kwa ajili ya kuwajengea nyinyi, deni lile alitukua kwa ajili ya kuwasomesha nyinyi, deni lile alitukua kwa kuwatengezea mustakabali wenu nyinyi. Ni shauri yake. Nani alomwambia atukue deni kama lile? Deni utaulizwa peke yako kaburini. Sasa kuna masala kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, mukipeana deni andikianeni. Ndio taalimu ya Mwenyezi Mungu, ndio mafundisho, kusudi kusiwe na mambo ya kurukana. Lakini kuna wakati hakuna akili za kuandika, hakuna fikra za kuandika, pia hainipi mimi na huyu aliyokuwa kutukua deni kwangu mimi tuandikiane. Ni mtu tumeshibana. Sisi hukuamu hunena hupokonyana za kanawani, yani mtu huwezi kumpokonya ni mwisho mtu metia chakula uweze ukikitoa ukile wewe na yeye afurahi, ni kwamba huyu mumeshibana sana. Sasa mtu amekuilia, pangine mtu amekuilia, kwa mfano bwana mama mgonjwa au baba mgonjwa au mke wangu mgonjwa, naomba bwana nitakumpeleka hospitali, wasema mpaka nipate deposit 15,000. Wewe umwambie ngojea tuandikishane. Mtu hali namna hii ni urongo, hutoweza. Utatoa umpe, hata kama si kwa hilo, kwa jingine lolote. Kuna watu wamekinaiana, huona kama kuandikiana ni kuvunda uaminifu. Saa ingine kule kuaminiana, mtu hufikia hadi huona mimi huyu ukimwambia tuandikiane tutakuwa tumevunda ule uaminifu. Katunda kampa, ni mtu mempa title deed, bwana hini mwingine mempa power of attorney, hini nifanyie mambo kadhaa kwa kumwamini ule bwana, akaona ni golden chance, kumbe haisi si golden chance, ile ni moto umeipalalia. Ule bwana akamruka. Au amepewa ni hayo deni amepewa, hawakuandikiana, ye akaona ni opportunity hii ameipata, akainyamaza. Ayue, utainyamaza hapa, lakini itakwenda kukusonga kesho akhira. Na hawa ndio watu wengi sana, watu wengi. Na mimi nakumbuka mimi mwenyewe, si masala ya ati ati, kuna mwanamke Mombasa aliwahi kufariki, rafiki yake akaya kunielezea mimi, ustadhi, nimemuota rafiki yangu amenambia hali nilonayo taabani kwa madeni ya watu, naomba waulize kila wenye madeni uwape kabla watoto wangu hawayatukua ile mirathi. Nikamwambia, akaniuliza je, ni sawa namna nini? Nikamwambia la, si sawa, mpaka waridhie warithi, kwa sababu ile mirathi ni yao. Sasa mzee wako akifa, zile pesa ni zako, hata mtu akakuilia na karatasi hii. Angalia, subhanallah jamani, ni kwamba deni ni baya. Mtu akifa kama ameata senti, kitu cha kwanza sisi tutauliza huyu, mathalan mtu amekufa ana milioni, sawa, ana hii milioni, tutauliza huyu aliwahi kwenda hija? Hakuwahi. Mwenye milioni huweza kwenda hija? Hawezi? Huweza. Mwanzo lazima akahijiwe. Anena lakini ilikuwa na madeni adaiwa. Kama alikuwa hai tungemwambia mwanzo lipa deni, zikibakia ndo uende hija. Lakini akifa nyinyi mtamlipia shauri zenu, lakini hii milioni moja niendewe hija mwanzo, kisha igawanywe mirathi. Sasa nyinyi mutatoa tu kumlipia kama mzazi wenu ni nyinyi wenyewe, lakini haiwalazimu nyinyi munene katika mirathi yenu mutatoa mufanye nini? Mumlipie yeye deni. Ile ni hisani. Angalia jamani, ni kitu kilivyokuwa hatari hichi. Yaani mirathi hii mi nimeata milioni moja, mimi nimeata milioni moja hini, wanangu hawana khiari ikiwa mimi sienda hija, lazima kuzengewe mtu alokwenda hija akanihijie. Lakini sasa kuna na deni fulani amekuya, bwana mimi nilikuwa namdai babenu, angalia hizi 30,000, 300,000.
Utamwambia bwana, utakwenda kupambana na babako, babetu akhira, sisi hatumlipii, sisi wenyewe hazitutoshi hizi. Hii deni deni alotukua nani? Sisi ni babetu. Lakini senti si ziko? Ndio senti ziko, si wenyewe tunahitaji senti. Hatukumwambia baba yeye kutukua deni kwako. Senti watazipiga ndiki, kuzipiga ndiki yani kuzigawanya. Senti watazigawanya, na wewe utakwenda kupambana na yeye siku ya Kiyama, utakwenda kupambana na yeye siku ya Kiyama. Masulia ni wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni hatari wakati tunapotukua deni tuhakikishe, na wakati tunapokuwa kuambiwa wazazi wetu wametukua deni, tuna moya katika mawili, na uzuri ni kuamini kama amekudhulumu, kama atakudhulumu yeye kuambia bwana baba yenu mimi nilimpa 10,000, mpeni. Ikiwa hakumpa yesi hukuadaa hapa na hoko, kama yeye hapa amekutia mtangaito, we hoko utamtia masala. Usione amekuhadaa. Na hatari zaidi jamanini, hili ndo la hatari. Wakati mtu akifiliwa huwa roho yake ina imani mno. Utamsikia mtu sasa huipiga kifua pale msikitini, bwana, na kama ana deni lolote nimelidhamini mimi. Uyue neno kama hili sharia limeliruhusu mtu afaa kudhamini deni, lakini waiua deni alokuwa nayo yeye, pengine mejepa mali ya umma, mepiga yani meyapiga dharba mali ya umma, mekula mali ya kaunti kweli kweli, pengine una ardhi za watu umezitukua wewe, ndio ukaipiga kifua, ndugu yangu, rafiki yangu, shekhe langu, bwana, kama ana dhima yoyote, deni yoyote nimeibeba mimi. Uyue ukisha kunena neno kama hili, ile deni imetoka kwenye shingo ya yule maiti, maiti hana lolote mwewe. Wakati ukiliwa, bwana, kuna shamba letu alilitukua, kuna mali, kuna ardhi alizigrab, alizijepa. Mimi sikujua kama masala ni hayo, ushayatukua, huwezi tena kumregeshea maiti. Tuweni makini. Watu wengi huipiga kifua pale kuonesha, wendro wenyewe wakatuambia dhamana awaluha shahama, mwanzo wake ile dhamana ni kifua mbee, wa awsatuha gharama, wa katikati yake ni kulipa, wa akhiruha nadama, sikuyua mimi singetukua lile jukumu, ndo umeshalitukua. Ule marhumi yeye ndo alojepa, yeye ndo alopokonya, yeye ndo alodhulumu, yeye ndo alotukua, na wewe dhima umeitukua kwako wewe. Kwa hiyo tuweni makini wakati amekufa mtu, mwanzo uliza au nena, ikiwa kuna deni la zakula, kuna deni renti ya nyumba, kuna deni mai ya daiwa, kuna deni bili ya taa niko yulangu, kuna madeni ya ardhi za watu, kuna mali ya umma, mimi sikuyatukua, atakwenda kupambana nayo yeye. Specify, elezea kimoya baada ya kimoya, sio usimame tu bwana, huyu marhum mimi nimetukua dhamana kila kitu chake nimekidhamini mimi. Kuna zingine huwezi kuzidhamini. Kwa hiyo tuweni makini wakati unapoelezewa fulani, jamanini, tuliketi mimi na yeye akaniahidi atanipa kitu fulani, yo amekufa, mimi nawaelezea mutanipa ahlan wa sahlan, hamunipi hapa, mutakuya kunipa hoko, mutakuya kupa hoko, uyuwe ule mzazi wako, uyuwe ule mumeo, uyuwe ule mkeo, uyuwe ule mwanao, wamuweka kwenye hali ngumu ndani ya ile kaburi. Na ni maiti wingi jamanini, wallahi ni wengi walokufa yeo, si kwa ajili ya kuwa wao walizini, si kwa ajili ya kuwa wao waliteta, si kwa ajili ya wao kuwa hawakuswali. Waliswali sana, walisoma sana Qur'ani, walitoa darasa sana, lakini walikuwa na madeni hawakuyatekeleza, walikuwa na madeni hawakuyalipa, walikuwa na madeni hawakuwaregeshea wenyewe. Kwa hiyo tuweni makini wakati tunapokuwa kuambiwa fulani na tulikubaliana, tuliahidiana jambo fulani, kama huna ushahidi sitaki, uyue. Afadhali ukubali udhulumiwe wewe, lakini tafadhali usikubali wewe umemdhulumu mtu. Na mimi hunena siku zote, kifo chema sikufa na wewe umesujudu ni alama nzuri. Sikufa na wewe umepakata mswahafu ni alama nzuri, lakini kifo chema ni ufe na wewe hukumdhulumu mtu, hukumpokonya mtu, hukumnyanyasa mtu, huna kinyongo na mtu, hukuteta na mtu. Hichi ndio kifo chema. Hii ndio kisikia ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima, ili wewe ufe na hakuna anaonena uleme nitukulia kadhaa, uleme nipokonya kadhaa, uleme ni nyima kadhaa, uleme ni nyanyasa kwa kitu kadhaa. Nafikiri hapa suala tutakuwa tumelijibu. Naam.
Swala jingine ni hivi, umechukua dhima. Katika kuchukua dhima na wataka kweli kumlipia maiti yako, na ikawa lile deni ni kubwa na wewe, inakuwa vipi hukumu kama hii? Umeitukua ile dhima, umeikubali, mtu wako ametukua, hata kama ina ushahidi haina ushahidi, lakini sasa wewe ile dhima ni kubwa na wewe itakwako vipi? Huwezi kuilipa.
Ni kama tulivyozungumza kwamba wewe umetukua dhima, lakini ile dhima waiona ni kubwa kwako wewe, una haki kunena mimi nitalipa kitu fulani, mimi nitalipa kitu fulani. Lakini je, mimi nitalipa kitu fulani ni awwalul wahala, yani ni first step, yani pale tu ule maiti atakuswaliwa pale pale unena, ikiwa kuna dhima yote mmeitukua mimi, huyayua ni kitu gani? Ikiwa pale umenena mimi dhima yoyote, kama kuna deni yoyote, kama kuna dhima yoyote ni yulangu mimi, ushakubali. Wewe lako nkunena katika hizo dhima baadhi ambazo, ni ambazo nitaziweza nimezitukua mimi, sawa sawa. Katika kama kuna dhima yoyote ile nitakao kuweza mimi niko tayari kuitukua, ambao siwezi siko tayari. Sababu kama nilivyonena, kuna dhima nyingine uambie bwana, ile nyumba ya ketio ilikuwa ya babangu ametupokonya, utakubali uirudishe? Na wewe dhima umeshaonena nimetukua mimi. Nini maana nimetukua dhima? Kwamba chochote ambacho kwamba ni haki akiregeshe kwa wenyewe, ni kwamba wewe umekubali, wewe umetukua dhima kwamba wewe utakiregesha. Sasa ni lazima wakati wa kutukua dhima tuwe makini, tunene kiwa kuna dhima ya huyo almarhum, ile ambayo dhima mimi nitaiweza, niko tayari mimi kuirudisha. Ile ambayo sitoiweza haiko yule mikono mwangu. Na haya lazima yafanyike. Na zamani ilikuwa madeni kwa wanaume tu, lakini siku hizi wanawake ndio wenye madeni mingi kushinda hata wanaume. Yo pia kuna wanawake na wao pia wamenyakua ardhi za watu. Kuna wanawake yo pia wamekula senti za watu. Kuna wanawake pia hushirikiana na wanaume kula mali ya umma. Nena mali ya kaunti hizi, kwani mali ya kaunti ndio imehalalishwa na Mungu? Kwa hiyo majumbani pia ule kama maiti wa kike kabla hayatoka wahakikishe. Mtume alikataa sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumswalia maiti na akawaambia wazi, swala yangu haitomnufaisha. Je, swala zetu? Je, swala zetu? Na haswa wanawake siku hizi wana hizo mambo ya zikozi, wanasiwi kutukua wanakufungisha. Mtu umefungisha nguo, meshindwa, amekufa, hakikisha umerudisha cha watu, au yeye ametukua hayamaliza, hakikisha mmemmalizia. Sio basi atakwenda kupambana naye mwenyewe. Tuweni na ubinadamu, tuweni na utu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake, haswa wanawake siku hizi madeni ni nadira kumpata mwanamke siku hizi hana madeni, na ukiuliza hakukopesha kwa ajili ya kula, hakukopesha kwa ajili ya kuistiri tupu, amekopesha kwa harusi, amekopesha kwa mapambo, amekopesha kwa starehe, amekopesha ni sijui ni kwa furaha fulani na la si lao angekuwa amekopesha labda kwa matibabu, amekopesha labda ni hiyo haja imemdhiki, hana namna ya kupata kula, hana namna ya kulipa nyumba kuisitiri, la amekopesha atakununua TV, amekopesha atakutia wifi, amekopesha sijui atakutia hichi na kile. Kwa hiyo tuweni makini, wanawake siku hizi wamekuwa wengi wenye kukopesha. Naam, kama kuna swala lingine. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suala yangu ustadhi ni mwenye deni ana uwezo wa kulipa, si kwamba hana uwezo, lakini akatenga senti fulani kwamba hizi niziketi kando, nitakapokufa zilipiwe madeni yangu. Kuna haki ya kufanya namna hiyo na uwezo uko nao?
Hili suala muhimu sana kwamba mimi nina pesa nadaiwa, mimi nadaiwa. Mungu atatupa husnul khatima, atupe umri mrefu katika taa. Mimi nadaiwa, nitoe pesa fulani, nene hizi mimi nikifa. Hizo swala ndivyo lilivyoulizwa, mimi nikifa, nikaandika hizi mimi nikifa, basi hizi zilipiwe, kuna watu fulani na fulani na fulani wanidai lakini kulipwa zilipwe wakati gani? Mimi nikifa. Je, ninao haki ya hiyo? Unao haki ya kufanya hilo, lakini je, litalazimu lifanywe? Ewa. Tunataka tuelewe, kitu chochote ukikitegemeza wewe baada ya kufa, Baada ya kufa wewe, kitu ambacho wafani kitu kimoja tu ni wasia. Na wasia, hakuna wasia wa kulipa deni. Wasia ni katika kufanya kheri. Kwa hiyo kulipa deni si kheri, kulipa deni ni kutoa jukumu. Mimi naruhusiwa kutoa wasia kwa thuluthi, 1/3 ya mali yangu, kwamba nikifa hizi pesa zisaidiwe maskini, zisaidiwe mayatima, zisaidiwe kitu kadhaa, kifanywe kitu cha kheri. Lakini siwezi nikifa hizi zilipwe deni. Ukishakufa kila chako si chako. Ndio mimi siku zote hunena katika matatizo tulionayo ni kwamba arithio hausiwi na anayehusiwa hafai kurithi. Hizi ni vitu ziwili watu wengi hawatambui. Mimi sifai kunena nikifa mwanangu apewe mwanao hurithi, hausiwi. Anayeurithi hana haja wasia, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ashaelezea chake ni kipi. Na anayepewa wasia hafai kufanya nini? Kukurithi. Kwa maana wasia ni lazima awe ni mtu kando, na mirathi ni lazima awe ni mtu wako. Sasa unaponena mimi nikifa nimesha, maanake utasikia watu wengine wakwambia, ustadhi, naweza kugawanya mirathi. Mirathi haigawanywi, mirathi tayari ishafanya nini? Ishagawanywa. Ingawa suala litakuja, ni lazima turithi kama alivyonena Mungu? La, si lazima. Lakini tukishindana ni lazima tufuate Qur'ani. Lakini tuweza kukubaliana, mathalan babangu amekufa, tuko ndugu wawili wa kiume na wa kike. Kawaida mwanamume mafungu yake mangapi? Mawili, mwanamke fungu lake. Lakini tuweza kukubaliana, babetu ameata nyumba mbili, moja nikampa ndugu yangu, moja nikachukua mimi. Je, tuna madhambi? Kwa sababu tumekubaliana. Mungu hataki mutete mufanye mutakavyo nyinyi. Mukiteta fanyeni atakavyo yeye, mukikubaliana fanyeni mtakavyo. Mimi naweza kumwambia ndugu yangu, nyumba yenyewe ni hizi, mimi nina majumba huko, tukua wewe hizo zote, tambio nina jeuri. La, si lazima kurithi wala si lazima kufuata mfumo wa ile mirathi ikiwa tumekubaliana. Lakini huwezi kuandika wasia katika kulipa deni, manake kitu ambao wewe waweza kuwakilisha kifanywe baada ya kufa kwako ni kitu kimoja nacho chaitwa nini? Wasia. Ndio ule kizungu waitwa will. Will ni 1/3, na will hailipi madeni. Will ni kufanyia mambo ya kheri, kulipa deni si kheri. Kwa hiyo ni makosa. Mimi nikiandika, je, watoto wangu ni lazima wafuate yale maandishi? La, utamwambia hii ni good for nothing. Vijana wamefanya jambo ambalo kisheria mimi sina haki nalo. Mimi sina haki kunena nikifa hii nyumba ndio hii nyumba moja isimamie madeni yangu kulipa. La, ukifa hii nyumba mirathi itarithiwa. Ilikuwa ni wewe kitambo. Angalia kwa nini ukifa kiwa ulikuwa waweza kwenda hija hukwenda, hatuambii wale watoto, hatutoomba ruhusa, tuwaambia ni lazima watake wasitake, kwenye yale mali lazima kutengwe mali. Ukifa kama ulikuwa una mali huyayatolea zaka, ni lazima watake wasitake, mwanzo yale mali yatolewe zaka. Lakini hakuna ukifa ni lazima mwanzo yatolewe mali ya kulipwa deni. Ha? Deni ni jukumu lako, ile ni starehe yako, lakini zaka ni haki ya watu iende. Hija ni haki ya Mungu, lazima itekelezwe. Deni ni haki yako, shauri yako, ulikuwa waweza kulipa wewe. Sasa ndia ni ipi? Ndia kuanzia sasa, usinene nikifa. Haya mali kuanzia sasa ni madeni ya fulani na fulani. Kuanzia sasa mimi niko hai, hizi pesa nimezitenga kuanzia sasa. Ukiandika kilima nikifa, imekula kwako. Kwa hiyo ni wewe kuanzia uko hai uandike haya mali from now, kuanzia sasa mimi niko hai, haya mali ni yalipiwe madeni ambayo kwamba mimi nimetukua, ima kwa watu wa Amu au kwa watu wa Mombasa, kwa watu wa Pwani, kwa watu wa maduka, kwa watu wa Tawakal. Umefahamu? Umesha specify kuanzia wewe uko hai. Lakini ukinena mimi nikifa ilipiwe madeni, hiyo ni good for nothing, kama hukunena kitu. Kitu chochote hufai kunena mimi nikifa, ila will, wasia, mimi nikifa hizi senti zisaidiwe mayatima, mimi nikifa hii nyumba isimamie wajane, mimi nikifa 1/3 ya mali yako waweza kunena. Lakini mimi nikifa ilipiwe madeni. Kulipa madeni si tabarui, yani si kitu ambacho kwamba wakifanya ni cha kheri, ni jukumu, ni lazima. Nafikiri tumefahamiana hapa. Ni makosa sana. Mimi nikifa hizi senti apewe mke wangu, hatopewa. Mimi nikifa hizi senti apewe mamako, hapewi. So mama hurithi, mke hurithi. Mimi nikifa hizi senti apewe watoto wangu wa kike, hawapewi. Wala hakuna unena nyima tena baba ameandika. Baba aliandika kitu ambacho hakina maana.
Mama ameandika kitu ambacho hakina maana. Kama wewe ataka kuwapa, nena kuanzia sasa hizi pesa za mamangu, kuanzia sasa hizi pesa za mke wangu, kuanzia mimi niko hai, kwa uhai wangu hizi pesa apewe mke wangu, kwa uhai wangu hizi pesa apewe mwalimu wangu, kwa uhai wangu hizi pesa apewe babangu, sawa. Lakini mimi nikifa apewe baba, apewe mtoto, apewe mke, hatopewa, kwa sababu wale ni warithi na warithi hawapewi wili. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi, ulisema kwamba maiti mwenye deni Mtume alikustaka kumswalia. Kisha hapa ukatuambia kwamba maiti mwingine ambaye amekufa ana deni kubwa. Sasa katika ile deni lake mi seme naweza kutukua nusu, yale mengine siyawezi. Je, vipi ataswaliwa ama atakuwa nini?
Hapa suala tukimalizia kwamba tumezungumza kwamba maiti alokufa na deni, yani mtu amekufa na ana deni, Mtume alikataa kumswalia na akaelezea kwamba swala yangu haitomnufaisha, na mimi nataka nimswalie mtu ambaye kwamba swala yangu iweze kuwa ni manufaa kwake. Sasa mtu amekufa na deni kubwa, mimi nikatukua nusu, nusu limebakia. Je, tutamswalia? Itauliza suala tukiligeuza, je, yafaa kumswalia mwenye deni? Unajua kuswalia maiti kuna mambo mawili. Kuna kuswalia kuondosha jukumu kwetu sisi, kuna kumswalia kumnufaisha yule maiti. Unajua ile swala ina mambo mawili. Mimi kwangu ni jukumu nimswalie, na yeye kwake ni faida ninapomswalia, kwa sababu mimi namuombea dua. Lakini sasa suala, kila tumswaliao ile swala yamfikia? Kuna wengi si wote ya misikitini. Sasa mtu siku zote alikuwa haingii msikitini, akifa tutamtia sisi msikitini kwamba ni jukumu letu. Lakini je, ile swala itamfikia? La, ni kazi ya bure. Lakini sisi tumefanya ni jukumu letu. Sisi mtu tutamuiwa huyu haswali, hataki jirani ya msikiti, hataki kuingia msikitini. Lakini hayanena yeye si Muislamu, hayanena mimi swala si lazima, yeye hataki tu kuingia msikitini, hataki tu kuswali. Akifa si tutamswalia, si tutamkafini, tutamuosha, tutakwenda kumzika. Lakini je, zimemfaa zote? Sasa hata kama hakupata wa kumlipia lile deni, sisi tutamswalia kama kawaida. Lakini je, yale mazuri kama tulivyozungumza, faida ya kulipiwa deni ni kwamba yale mazuri yanayoahidiwa Muislamu baada ya kufa yote yanakuwa blocked mpaka alipiwe. Hata miaka mingapi aweza akaketi kaburini kama mtu kama ana dhambi nyingine mbalia atakwenda. Sasa mtu hana dhambi lakini ana deni. Ilikuwa kama alikuwa hana lile deni astarehe kaburini, lakini sasa ana deni, zile starehe zote zimefungwa. Kama utasikia fulani anao pesa kwenye akaunti, lakini akaunti yake imekuwa nini? Sasa ni tajiri lakini huna senti. Senti zimezuiliwa lakini na serikali. Sasa ndo yeye huzuiliwa lile deni, humzuilia kupata zile mema aliyoyafanya yote, kupata faida yake, sasa kubenefit na yale mema kwa sababu ya lile deni. Mwenyezi Mungu atujalie, atustiri, atujalie tusife na deni kwa magharibi.
Sina swala mali, lakini nina jambo moja ambalo kwamba kutia nguvu kuhusu ndoto. Nilisikia shekhe mwingine asema alikuwa watu wawili marafiki sana,
Ngoja tumalize hapa kisha wewe utaelezea kwa sababu na magharibi hii. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muwayyada ma'suma wala taj'al fina wala minna wala bainana wala fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
yule swaiba kafa.
Aha.